Kamatwa mwizi aliyeiba katika ghala la mfalme ama khalifa, na akaletwa mbele ya mahakama na kuanza kuhojiwa.
لم شاركت في سرقة القافلة؟
Kwa nini umeiba katika ghala la mfalme?
ما فعلت ذلك يا مولاي إلا بدافع الجوع، أقسم بذلك.
Kajibu, sikuwafanya hayo kiongozi wangu, isipokuwa ni kwa ajili ya njaa tu.
لا زلت قويا.
Na walikuwepo mahakimu mbalimbali wa mfalme, lakini pia Bahlul alikuwepo katika kesi ile ili kuendesha na kutoa majibu sahihi.
قد نجوت. كنت أملك قطيعا من الغنم يعيلني وزوجتي. هاجمتني ذئاب الصحراء وقضت على غنمي، ونجوت أنا بإعجوبة.
BAHLOUL alikuwa ni mtu mwenye hikma ya hali ya juu.
ثم بحثت أياما عن طعام فلم أجد.
Kisha yakaja masiku sina chakula mimi ambacho kitanisaidia mimi kula pamoja na mke wangu.
ذهبت إلى الوالي أشكو حالي فأعرض عني وهزئ بي،
Nikamwendea liwali ambaye ni kiongozi kumtaka haja yangu, lakini hakunisikiliza na kunipuuza.
فانتظرت مرور القافلة لأسرق بعضا من الدقيق والسكر والتمور كي أسد رمقي ورمق زوجتي.
Ndipo na mimi nikaamua kuendelea ghala la Uislamu, na hapo nikaiba katika unga, sukari na tende ili nipate chakula mimi pamoja na mke wangu.
هذا ما حصل. المسكنة لا تغسل ذنبا، أقسم يا مولاي إنه يستحق ذلك.
Anajaribu kuosha dhambi lake. Hakika kiongozi wangu huyu anastahiki adhabu, anastahiki kuadhibiwa, anastahiki.
ألم تعرف أنها قافلة الخليفة؟
Je, wewe ulikuwa hujui kama lile ni ghala la kiongozi?
بلى يا مولاي.
Nilikuwa najua mheshimiwa.
ويحك ما أكبر وقاحتك مولاي، إنه يستحق القتل.
Kiongozi wangu, hakika huyu anastahiki kuuliwa kabisa.
ما تقول يا أبا يوسف؟
Unasemaje ewe Aba Yusuf?
أقول ما جاء في كتاب الله:
Mimi nasema yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwizi akatwe mkono wake.
السارق تقطع يده. مولاي، إن سمحت لهذا وأمثاله بالحياة تعرضت قوافلنا للسلب والنهب بما فيها من موارد الخزينة وبيت مال المسلمين، وغدت المسالك ملأى باللصوص وقطاع الطرق.
Kiongozi wangu, ikiwa tutamsamehe huyu na watu mfano wake, basi tutajikuta kila siku tunaibiwa katika maghala yetu. Auliwe ili awe ni mfano. Huyu ni mmoja mawaziri wa mfalme, ana roho mbaya kweli kweli, bwana mkubwa.
ما قولك يا أبا وهب؟
Unasemaje ewe BAHLOUL?
أنقطع يده أو نقطع رأسه؟
Tumkate mkono wake ama kichwa chake?
لا هذا ولا أسمعت يا مولاي؟
Sio kukata kichwa wala sio kukata mkono wake. Unamsikia ewe kiongozi wangu, huyu BAHLOUL kila siku ni mtu wa kupingapinga tu.
إن أعراب أكمل يا أبا وهب.
Endelea ewe Aba Wahab, yani BAHLOUL.
إن هذا الرجل يا مولاي لم يسرق من قافلتك النحو ولا من أموال بلاد
Hakika huyu ewe kiongozi wangu hakuiba kutaka utajiri, bali ni kile ambacho kitamwokoa yeye kutokana na umauti wa njaa.
إلا بعض لقوت يقيه الموت جوعا، لكنه سرق.
Hata kama, lakini ameiba bwana.
أبو وهب،
Ewe Abu Wahab, endelea, malizia.
أكمل يا أبا وهب. لو أسكت مولاي وزيره لأكمل.
Lau utamnyamazisha waziri wako, mimi nitaendelea.
دعه يكمل أيها الوزير.
Mwache amalizie ewe waziri wangu. Hakika huyu mtu yuko katika miliki yako ewe kiongozi wangu.
إن هذا الرجل الماثل بين يديك يا مولاي
Sogea, sogea, sogea hapa.
ما سرق إلا ليأكل
Hakuiba isipokuwa ni kuwa ale katika wakati wa shida na njaa.
في وقت الشدة والجوع، لكنه ويجري عليه ما يجري على السارق في كتاب الله وسنة رسوله.
Lakini BAHLOUL unaonaje, ameiba lakini na lazima impitikie yale yaliyofundishwa katika Qur'ani na Sunna, yani akatwe mkono.
اعلم يا مولاي
Jua ewe kiongozi wangu, hakika wizi wako sampuli mbili.
أن السارقين رجلان،
Yule ambaye ameiba kwa ajili ya tamaa na utajiri, basi huyu atakatwa mkono wake.
رجل يسرق عن مهنة هذا تقطع يده،
Na yule ambaye ameiba kutokana na njaa na kujiepusha na mauti ya njaa, basi huyu itakatwa shingo ya kiongozi.
ورجل يسرق عن حاجة لهذا تقطع رقبة الحاكم.
Pale pale khalifa aliishiwa na nguvu, na ni kweli, kwa sababu kiongozi anatakiwa ajue hali za watu wake,
ما سرق هذا عن حاجة ليس إلا.
na ni kwa sababu inaonyesha mwizi ameiba kwa ajili ya njaa tu na wala si kutaka mali na utajiri.
من أدخلك؟
Nani alikufungulia hili ama alikufunza hili?
حاكم عادل حكم ذات يوم.
Ni yule hakimu mwadilifu aliyehukumu siku ile. BAHLOUL akamaliza mchezo kwa maneno yenye hikma kweli kweli.
أيها الوزير، ابعث إلى عاملنا في الحيرة أن يطلق سراح من سرق قافلتنا.
Ikawa tena ushauri na hukumu ya BAHLOUL ndiyo ya kufuata, na imeonekana imetumia hikma ya hali ya juu.
أما أنت
Ama wewe usije kuondoka isipokuwa mpaka uchukue chakula kitakachokutosha wewe na familia yako, lakini usije ukaiba siku nyingine kwa njaa.
فلن تذهب إلى ديارك إلا ومعك قطيع غنم يعيلك، فلا تسرق بعد إذن عن حاجة أبدا.
Ukiwa na haja njoo, tutakukidhia. Bila shaka umestafidi na kupata faida kubwa kabisa katika historia na kisa hichi cha BAHLOUL Kichaa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika channel yako pendwa kabisa ya FIKRATUL MUHIBB. Uwe katika amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.